Now, a certain man was sick, named Lazarus, of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary which anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore his sisters sent unto him, saying, Lord, behold, to whom you lovest is sick. Hallelujah. When Jesus heard that, he said, the sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. Amen. Say amen. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. When he had heard, therefore, that he was sick, he abode 2 days still in the same place in which he was. Then after that said he so his disciples, Let us go unto Judea again. His disciples said unto him, Master, the Jews of late sought to stone thee, and goest thou thither again? Jesus said, Are there not 12 hours in the day? If a man walk in the day, he shouldn't stumble. He stumbleth not, because he sees by the light of the world. But if a man walk in the night, he stumbled, because there is no light in him. Bwana asifiwe sana. Sema amen. The title of the message that God gave me to bring to the church is to inform you of one thing, that God is in control. Amen. That there is no situation over your life. Hakuna jambo lolote linalotendeka juu ya maisha ya mtu wa Mungu bila ya Mungu kuweka ruhusa yaweze kutendeka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akanipa ujumbe nikuje nikwambie ya kwamba the sickness shall not end unto death, but it shall glorify God. Bwana asifiwe sana. Sema amen. The sickness shall not end up in death, but it shall glorify the Son of God. It shall glorify God and the Son of God. Hallelujah. Sema amen. Hata hiyo biashara yako ambayo unaona kama kwamba inaweza kuangamia, wacha nikwambie ya kwamba it shall not end up in death, but it shall glorify the Son of God. Sema amen. It shall glorify God. Oh, hallelujah. Sema amen. Hakuna jambo lolote ambalo linaloweza kutendeka juu ya mtu ya Mungu bila ya Mungu kumkinga. Bwana asifiwe sana. Kwa maana Mungu ndiye he is our refuge and our fortress. Those who run into him, they are saved. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God has put that separation of your life and the people of the world. People who not know God. Watu ambao hawamjui Bwana. Wewe unamjua Mungu ambaye ndiye muumba wa vitu vyote, vyote ambavyo vinaonekana na vingine havionekani. Sema amen. Yeye ndiye aliyetembea siku za mwanzo, miaka yote alitembea na kudhihirisha katikati ya watu wa Bwana ya kwamba yeye ndiye Mungu. Na ishara hizo zote ziko wazi katika maisha yetu. Tunaweza kuona ya kwamba ndiye Mungu aliyeviumba. Sema amen. Hallelujah. Sema amen.
Huyo ndiye Mungu ninayetaka kunena juu yake, ya kwamba Bwana utakapokuwa unaendea machungu, Bwana ako juu ya maisha yako, kwa sababu Biblia inasema katika Isaia 43 ya kwamba utakapokuendea kwenye mioto nitakuwa pamoja na wewe, hata utakapopitia kwenye gharika ya maji hayatakupeleka, kwa maana nitakuwa pamoja nawe. Sema amen. Bwana ni mwaminifu katika ahadi zake. Akikwambia yeye ndiye mlinzi wa roho yako, yeye ndiye mlinzi. Akikwambia wewe mimi ndiye ninayekulinda, yeye ndiye anayekulinda. Sema amen. Kwa hivyo tuko na security ya Bwana katika pande zote za maisha yetu. Mpendwa, nikwambie wewe ni furaha ya Bwana kuokolewa. Sema amen. Na Mungu katika in the book of First Corinthians, First Corinthians chapter 1, sema amen, na verse 27, tunaona ya kwamba Bwana anatumia vyombo vingine ambavyo si vya thamana, watu ambao hawakupendeka, watu ambao wakionekana katika maishani wanaonekana ni watu bure. Mtu akikuona kwa sababu ya Mungu ambaye unayemtaja ni Bwana wako, wanadhani ya kwamba wewe ni mkewe, ni mwenda wazimu, lakini wacha nikwambie ya kwamba haleluya, hiyo ndiyo nguvu za Bwana zilizoko ndani ya maisha yako. Sema amen. Ujinga ule ambao wanaotuona nao watu wa ulimwengu, kwetu sisi ni wokovu wa Bwana. Sema amen. Mungu anatumia vyombo ambavyo si vya dhamana, but God has chosen the fool things of this world. Sema rudisha pa amen. Yes, Sunday. But God has chosen the foolish things of this world to put to shame the wise. And God has chosen the weak things of this world to put to shame the things which are mighty, to shame the things that are mighty. Vitu ambavyo vinaonekana kama ni watu ambao ni stadi, watu ambao wako na ujuzi, watu ambao wako na akili zaidi, lakini Bwana haangalii akili ya mtu, anaangalia kile kilicho ndani ya moyo wako. Sema amen. Mungu anatazama Mungu mkubwa uliyembeba ndani ya maisha yako. Mungu haangalii kimo, haangalii ukubwa, anaangalia roho yako, anaitazama na kusema kweli, I have a vessel I am going to use. Sema amen. Hallelujah. Lazarus is a vessel God is going to use. Lazarus is a vessel God is about to use in our sermon this afternoon. Sema amen. Hallelujah. And he's using Lazarus katika kifo. Bwana asifiwe sana. Katika kifo, katika upweke, katika udogo, katika the extremity, katika mwisho. Hallelujah. Sema amen. Na Lazarus Mungu amemweka katika hali ya ugonjwa. Amemweka hali ya ugonjwa, Mungu akiwa na kusudi ya ugonjwa wake. Sema amen. He's causing sickness to happen over Lazarus in the midst of the Pharisees and the Sadducees. Bwana asifiwe sana. Watu ambao the Sadducees ni watu waliosoma sana sheria. Pharisees walisoma, walielewa neno sana, lakini walielewa neno la Bwana katika si kweli hawakujua Yesu ya kwamba yeye ndiye Masia. Walijua ya kwamba Mesia yuaja, lakini Yesu anataka kuwaonyesha ya kwamba yeye ndiye Bwana. Yeye ndiye Bwana. Mathayo 11:25 asema ya kwamba I am the life, I am the resurrection. Hata kama kitu kikifa, I am the life, I can resurrect it again. Yes, you can lose something, but I can restore it. Yes, you cannot have anything, but I can redo it again, because I am the Lord. It doesn't matter what you're going through, it matters God over your life. Amen. Sema amen. He's Saying, "I am the life, I am the resurrection." Sema amen. And people are gazing at Lazarus. Wakifa wanaku hey. Sema amen. God is going to use you and me as instruments that God can manifest his glory into the world. Mungu atakutumia wewe na mimi ile uwepo wake uweze kuleta watu kwa Bwana kwa sababu ya kile Mungu alichokiweka ndani ya wokovu wako. Sema amen. Watu wakikutazama na mielekeo yako wanasema kweli ninaweza kuona Mungu juu ya maisha ya huyu mtoto wetu, na mimi nampenda Bwana wake kwa sababu yeye maisha yake ni tofauti na maisha yangu. Nitaenenda kwa Bwana wake na najua nikiingia kwa Bwana wake sitarudi vile nilivyokuwa. Wacha nikwambie mpendwa, tunaye Mungu mbinguni. Sema, mwambie mwenzako tunaye Mungu mbinguni. Sema amen. Mwambie hata kama ni biashara yako, tunaye Mungu mbinguni. Hata kama ni familia yako ambayo imezorota sana, hamsikizani na Bwana, wacha nikwambie tunaye Mungu mbinguni anayeweza kuleta hali akaibadilisha. Hey, I'm the life, I am the resurrection. Sema amen. Sema amen. Nampendeza, inapendeza sana nikiona Mariamu, nikiona Maria wakimtumana kwa Bwana, wakimwambia Bwana tazama, akiwa Bethany 4 kilometers away, wanatumana, wanaambiwa ya kwamba Yesu anaambia ya kwamba tazama, rafiki yako Lazarus ako katika hali mbaya kimahututi, njoo tafadhali, njoo. Wametuma ombi kwa Bwana ya kwamba ndiyo hali yangu si nzuri leo, baba yangu, tazama vile ninavyoendelea, kimbia kwa maana karibu nianguke nikufe. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana anaangalia, kwa maana God is foreknowing, he is omnipresent. He was in the house, alikuwa ndani ya nyumba ya Lazarus akiwa Bethany. Sema amen. Sema amen. Ombi linaletwa kwake, lakini Yesu anasema, oh, glory to God. I see what they are saying, but I'm not about to go to, I am not going back home. I want to delay slightly kwa sababu nataka kwanza waweze kuona utukufu wa Bwana. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. God delays. Wakati mwingine unalia kwa Bwana, Bwana njoo, unaona kama kwamba Bwana amechelewa. Wacha nikwambie ya kwamba hajachelewa. Ndiyo Martha walitumana, akamwambia wanafunzi wake, "Ah, brother, I know what is happening, but I want this thing to go and push these people to the end. Nataka waende mpaka ifike mwisho. Yeah, wacha niangalie nitazame wakati nguvu zao na mawazo yao imefikia mwisho, ili kwamba niweze kuja ili wokovu wangu uweze kuonekana juu ya Lazaro. Lakini sitaki wameniambia ya kwamba ni ugonjwa. Ndio, ugonjwa ni wa kawaida, watu huwa wanakuwa wagonjwa ndio, lakini nataka wewe upushwe, uwe push to the ground, uende mpaka chini, shida ikusukume, ikusukume mpaka mwisho, kwa sababu Bwana muujiza wake hautakuwa wa kawaida. Atakaa kutendea katika maisha yako sio muujiza wa kawaida. Haleluya. Yesu akamwambia ngojeni, unajua hata tukuwa na nyinyi kule, tuko na nyinyi hapa, mmeniona. Ndio ni sickness hii ni kawaida, watu wanakwenda hospitalini, lakini naongojea mpaka Lazarus afe. Sema amen. Naongojea. Bwana kaongojea mpaka Lazarus kai. Kwani Mungu akupatikani?
Endelea. Unaomba, wakaomba wakitazama Lazaro. Ya. Hallelujah. Sema amen. Hebu pigia Yesu makofi. I'm about to tell you something here. I'm going to tell you something here. Sema amen. When problems have pushed you, kama shida itakapo kusukuma mpaka chini, brother, sio kwamba Bwana hakupendi. Nikueleze leo ya kwamba sio kwa sababu Bwana mambo ambayo unakwendea Bwana na kudharau, ama ni dhambi ilizokuwa nazo, ama ni kitu ulichokifanya biashara ikaanguka, hakuna. Lakini Bwana anataka kujidhihirisha kupitia hiyo kazi yako, ili kwamba watu wengine waweze kujua kweli kuna Bwana. Sema amen. Sema amen nzuri. Sema amen nzuri. Hey, when God takes you down, when problems take you down, like that woman who had an issue of blood, akatumia pesa zake zote kwa madaktari, pesa zikaisha, lakini siku moja akasikia hapana. Wacha nikuambie leo, nataka nibadilishe vile ninavyoangalia mambo. Nataka nimwendee Yesu, kwa maana yeye ndiye anayeweza kubadilisha historia yangu. Walimwengu wamejaribu na madawa, lakini kuna mmoja mwana wa Mungu, mfano wake tumeletewa. He is greater than Moses, he is greater than Abraham. Hallelujah. He can change my history. Utakapofika mwisho wako, I am here to tell you, God is about to open up a new chapter for your life. You are going to write a new story over your life. Yes, yes, I was trodden yesterday, but today I am blessed. Nimekuwa na shida, lakini huyu Mungu nayemtumikia, yeye ndiye aliyenitendea. Sifa na utukufu kwa jina lake. Maadui zangu walingojea niangamie, lakini nilipofika mwisho wangu, Yesu mwana wa Mungu kwa kunipenda, kwa maana alinichagua niweze kutumika kama chombo cha kuonyesha wengine ukuu wa Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Huyo ndiye Bwana nitakayemtumikia katika jina la Yesu. Sema amen. Hautamjua Bwana until when you have gone to the very end of your story. Until when problems have pushed you to the ground and God raises you up, raises out. He raises, oh, the useless people, the people without name, the people that are not there to be counted like people. He takes them and places them in the presence of the princes and of the kings. This is the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Yani Lazarus is just being used. Mungu anamtumia yeye Lazaro kwa sababu ya Wafarisayo, watu ambao hawakumjua Bwana, ndio Lazarus anatumika. Kwa hivyo Lazarus anaposikia uchungu, uchungu si wake. Vumilia Lazarus. Kama uko hapa Lazarus, unaendea machungu kwa mambo ambayo hukuyajua, niko hapa nikwambie, vumilia, Bwana yuaja. Sema Bwana yuaja. Wailing may linger throughout the night, but joy comes in the morning, brother. Let me tell you, God is about to open up a new chapter for your life. You begin to write something new. Yes, I have seen the Lord. Yes, I can see what the Lord can do. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Mwambie eh. Ay. Paul is saying we are pressed on every side, but we are never Hata tukisukumwa, tusikisukumwa, we are never consumed. Mahali pengine anasema the present suffering cannot be compared to the glory that is about to be revealed to the sons of God. So if I'm going through suffering, I have to endure because I know there is hope for my suffering. Najua kuna matumaini. Asema amen. Hallelujah. God allows you sometimes. Hallelujah. He allowed my wife to go through cancer, and we went through everywhere. When we couldn't be able to do anything for ourselves, God came and healed her cancer. Hallelujah. And now this one becomes another Lazarus. Yes, amen. Simama Lazarus. Simama Lazarus. Yes, I was dead, but I am alive. God has given you another name. Sema amen. I had the cancer, but today you can see what God can do. He has healed me. He can as well heal you. You can see what the Lord has done over my life, Lazarus. Lazarus anakuwa evangelist. Anasema, wacha nikwambie, mimi ni Lazarus. Nilikuwa nimekufa, lakini leo tazameni. Mliona kansa haiponagi, lakini Mungu ninaongea juu yake, yeye anaponya kansa kwa sababu yeye ni zaidi ya kansa. Mwamini Bwana uweze kuishi. Sema amen. Lazarus, Lazarus, simama Lazarus, kuja hapa Lazarus. Hallelujah. Oh, how great is thy word. How great is thy name, O God. Hallelujah. Now this Lazarus is just like a mirror. It's just like a mirror. Stop here. Hallelujah. Sema amen. Sema hallelujah. Mimi ni Lazarus aliyefufuka. Sema hallelujah. Sema amen. This Lazarus, huyu hana shida. Huyu hana shida yoyote. Hii ni kitu, ni kiveso ambacho kimewekwa na Bwana kiwe kina reflect the glory of God. Kiwe kina, because the glory of God is what God gives you and covers you.
Amen.
He covers you with his glory. Ndiyo maana in the book of Exodus chapter 34 unakuta ya kwamba Moses alipokuwa amefunikwa na glory ya Bwana, watu hawakumkaribia, walimuogopa kwa sababu alikuwa na Mungu mwingi. Ukiwa na Mungu mwingi ndani ya maisha yako, watu hawezi kukuchezea. Wasichana nyinyi hamwezi kuchezewa ukiwa na Mungu mwingi, kwa sababu ya glory iliyo ndani yako. Na glory ina attract another glory. It will attract a good husband. It will attract a good man. Hallelujah. Now this glory reflects to this man that is sick in Kenyatta Hospital. Fanya hivi. Wewe wacha mkono, kuinua mkono. Inua mkono. Now, the hand that is raised, the Bible is asking, who can raise his hand before the Lord? Lazarus. Because God has healed your life, you shall always raise that hand to the sick and they shall recover. Because of the God that is in your life. You don't need to keep quiet with your miracle. You need to go and tell people, my God who healed me can as well heal you. You can trust in God. My God, you can trust him now because of what God has done. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo utakapotumika na Bwana, anakutumia katika hali hiyo ulionayo. Anakutumia vile ulivyo, Ili kwamba watu ambao wako karibu na wewe waweze kujua Mungu wako ni nani, waweze kujua nguvu na uweza wa Mungu wako. Sema amen. Lazarus, kaa chini. Hebu inua mkono, waambie poneni katika jina la Yesu. Pokea. Mwambie pokea.
Pokeeni ushindi katika jina la Yesu.
Hallelujah. So Lazarus, Mungu anamwambia, anaambia wanafunzi wake, ngojeni, ngojeni haka kwanza, kwa maana God is on, Mungu ako kila mahali, ako saa hii tukiwa hapa, ako Amerika, ako Australia, ako kila mahali. Bwana asifiwe sana. Anaambia wapendwa wake, ngojea, huyu mtu amecheza na mimi sana, wacha waone kijana wangu nimemweka mahali fulani. Kwa maana Mungu huweka mahali ambapo uliko akiwa na makusudi. Amekuweka mahali uliko ili kwamba uweze kutumika. Usiweze kunyamaza kile Bwana alichokiweka moyoni mwako. Simama, tangaza neno la Bwana. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. God will never use people, yani wayward people, watu ambao hawana imani, watu ambao ni watu ni hoe hai. You cannot know whether they are people of God or not. They have no identity at all, at all as people of God. They are doing things that the world is doing. Hallelujah. Say my amen. But whenever God calls people, He consecrates them. He consecrates them. He sets them apart. You cannot again walk in the light, in the darkness, because you are the children of light. Amen. Sema amen. You are the people that are wewe ni mtu ambao Mungu amekuweka pale uwe mwanga wa ulimwengu, ili kwamba the glory of God that is upon your life can flow into the people of God. You shall lay hands unto the sick and they shall recover. Not you healing them, but the glory of God passing through your life. You shall lay your hands unto the people, they shall recover. Sema amen. They shall recover. It is not you healing them, because every glory belongs unto God. We cannot share the glory of God with any man. Blessed be the name of our God. Say my amen. What is that glory we are talking about? What are we talking about, the glory? What is that glory? Can we have a definition of glory? Ili kwamba tuweze kujua what is the glory, the meaning of glory. Hallelujah. Nasikia moto hapa. Nasikia, there is something that is dying over somebody's life. And God is telling me it shall rise again. Yeah, wanafunzi wakamwambia, Mary na Maria akamwambia Yesu ya kwamba we know that he shall rise again in the end of time. But Jesus is telling them, don't worry brother, usijali brother, ndio hivyo ndivyo imani yako, lakini nikwambie mimi ndiye the life and the resurrection. I am the resurrection, I am the life. Hayaya. Hayaya. Asema ya kwamba he that believes in me, even if he dies, he shall live again. And those who live and believe. I believe there are people of God in the house who can believe God this afternoon. Wanasema ndio Bwana, hali yangu ni mbaya, lakini Jehova, leo ni siku yangu niweze kuguza hallelujah, pinde la nguo ya Bwana Yesu niweze kupona in the name of Jesus. Hey, hallelujah. Labda wajisikia kama Bwana amechelewa sana. Nikwambie, delay is not denial. God has always proven himself faithful to do what he promised to do. He proved himself faithful to Sarah, that he told Sarah, I'll give you a son. And after very many years, more than 20 years, 25 years, hey, God came up to Sarah and did what he promised him. Hallelujah. He promised us, Hannah with a son. My God, my God. And he Feel it after a long time of want in her prayer life. Alikaa miaka yote akitazama, Mungu wangu utakuja lini? Mungu wangu umenisahau. Nikwambie mpendwa wangu, hata kama ni kuchelewa, si kwamba Bwana hajapokea ombi la moyo wako. Anakutazama na kuona kilio kilicho ndani ya roho yako, kile ambacho watu hawezi kukutolea, Yesu ndiye atakayekitoa siku ya leo maishani mwako katika jina la Yesu, kwa sababu power of God is in operation in the house. The power of resurrection is in the house in the name of Jesus. Sema amen. Hapa kuna moto kali. The word glory refers to the manifestation of God. Nimeonyesha manifestation of God, yani kudhihirisha kwa Mungu juu ya mtu katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sema amen. That's the manifestation. Hallelujah. If you can read that one, if you can open up in the book of Exodus chapter 3, 18 and 19. Let's see the manifestation of the glory of God upon the people of God and how they behaved upon receiving the glory of God. Can you read? And he said, please show me your glory. Verse ingine. Then he said, I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you. I will be gracious to whom I will be gracious, and I'll have compassion on whom I will have compassion. Go down there. But he said, you cannot see my face, for no man shall see me and live. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The glory of God ni kule kudhihirisha kwa manifestation. Who can help me with that word? Ni kudhihirisha uwepo wa Bwana juu ya maisha yako. Inasema ndio, huyu ni mtu wa Mungu. Yaani thibitisho hiyo ambayo ni glory ya Bwana ambayo Mungu amekuvika juu yako. Ndio Musa, hebu ingine 19. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitaliangaza jina, nitatangaza jina langu, jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Hallelujah. The glory of God. Mungu aliweka kufunika watu na that glory. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In the book of Isaiah chapter 6 verse 3, the whole earth is filled with the Lord's glory. Hallelujah. Anasikia hii kitu ni tamu sana. I'm about to Isaiah, are we there? Chapter 6 verse 3. Inasema, the Bible says, the whole earth is full of his glory. The whole earth is full of what? What does that mean? That the whole earth is filled with the glory of God. Bwana asifiwe. The things that were created by God, the trees, the animals, everything that exists in the world represents the glory of God, because they never came from nowhere. They were created by God. So they speak about the God, the creator, because the whole earth is filled with the glory of God. We can see the manifestation of the glory of God through water, through everything that was created. The universe was created by God. Sema amen. Wengine wanakuja kutuambia the earth was created by things coming together and colliding, nikatokea kitu kingine ati collided. Yani matheology, matheory mengine ya uongo, lakini kila chote kiliumbwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sema amen. And one cried to one another and said, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. It is full of glory. Sema amen. And the glory of God is about to break every yoke of your life. God is raising you up ili kwamba uweze kutendewa muujiza na Bwana, uweze kwenda kutangaza wema wa Bwana Yesu katika maisha yako in the name of Jesus. Sema amen. Hallelujah. The same Pharisees, Hapa tunaona wakati Yesu alipomponya, alipoingia katika nyumba ya Mary na Mariamu, akauliza Mariamu, Yesu akamuuliza Yesu, "Maria, mmeweka wapi?" Kamwambia ako kwenye kaburi lake, lakini ni siku 4. Yesu, huwezi kwenda pale, ananuka sana. Yesu anamwambia, "I don't care the way that it looks like, but I want you to remove the stone of your doubt in the name of Jesus. Ondoa tu jiwe niweze kusema neno la uhai." Sema amen. Akawaambia wale watu waliokuja kumlilia kwa ma professional mourners, akawaambia, ndio kwenendeni muondoe the rock that is in the tomb, the things that separated the miracle and God. He told them, "Go and remove the things that hinders God from moving into your life. Go and remove it, and I will speak the word into Lazarus." Sema amen. Kitu ambacho kinazuia Bwana kutofanya muujiza moyoni mwako ni mawe, mawe ambayo ni ya maisha, ni mambo ambayo ni ya doubt Mungu, ni mambo ambayo ni ya dhambi, ni mambo ambayo ni ya kutokusameheana, yamekuweka mbali na Bwana, yamekutenga na Bwana. Niko hapa nikwambie ya kwamba liondoe jiwe la kutosameheana, uanze kumwona Bwana akianza kunenea maisha yako na njia ambayo hujawahi kuiona. Sema amen. Sema amen. Watu wengine watakaa kaburini miaka mingi kwa sababu kuna mawe, kuna mawe, mawe, mawe ambayo imekuseparate na Bwana. Mungu akija kukutembelea anakuta jiwe. Leo niko hapa nikwambie, Yesu asema ondoa jiwe la moyo wako niweze kuingia na kutenda muujiza wa maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Akawaambieni ondoeni jiwe. I'm here to tell somebody ya kwamba jiwe ambalo limekutenganisha na Yesu, niko hapa nikwambie, Yesu anakuambia liondoe. Yesu aweze kunenea hali yako iweze kuwa na uhai tena. Ondoa mawe yako ya kutokumwamini Bwana. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Look at that man you didn't forgive yesterday. Look at that man you cannot look. Hamwezi kuangaliana kwa sababu wewe umejikasa. Umejikasa, mimi ni study, sitaki kumuona. Amenifanya mambo. Mimi sitaki kusikia jina lake. Na unataka Yesu akuokoe, Yesu akutendee nyumbani mwako, bali wewe uko na mamawe, mawe ya kutokusameheana, mambo ambayo hayampendezi Bwana. Niko hapa mpendo, nikwambie, Yesu asema ondoa mawe, ondoa majiwe yaliyokutenganisha na Bwana. Yesu aweze kutenda na kutenda muujiza wa maisha yako. Sema amen. Hallelujah. Yesu akasema ondoa, ondoa majiwe, ondoa majiwe. Walipoondoa, neno la Bwana linaumba, neno la Bwana linajenga, neno la Bwana ni kama nyundo igongawe mawe yoyote inavunja. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana ndilo limekuwa ni foundation ya mambo yote ya nyumba. Hallelujah. Hallelujah. Toa mawe. Yesu akawaambia toa. Wakaondoa. Wanaangalia, kwani pastor leo anasemaje? Anasema nikiondoe kimawe na mimi sitatoa. Na mimi simpendi, nitatoa. Anakuambia sio mimi nakuambia, ni kwamba Yesu amekutembelea siku ya leo. Tengeneza nyumba yako leo. Nyumba ya moyo wako tengeneza.
Ondoa mawe yanayokutenganisha na Bwana. Labda msubuhi hamkuonana na mzee wako ama bibi yako hamkuongea vizuri mamawe. Ondoa mawe, Yesu aweze kumanifest himself in his own glory in your life. Hautakuwa na glory ya Bwana moyoni mwako na maisha yako, hutakuwa na utukufu hata ukija uombe namna gani, hata ukija ulialie hapa namna gani, bila kuondoa mawe ya mioyo yetu, Bwana hataonekana kanisani. Kuna mambo mengi kanisa hili ambayo Yesu anasema jioni njema ya kwamba I am the life and the resurrection. Whatever is dead, I'm going to raise it up again. Sio vile Martha alivyosema siku ya zamani, lakini siku ya leo nitatenda katika jina la Yesu. Hallelujah. The book of 2 Corinthians chapter 6 and verse 2 inasema ya kwamba zamani nilikusikia na hivi sasa. Hallelujah. Can you put that one? And today is the day of my salvation. Today is the day of your miracle. Not today, not yesterday, but today. He said, nevertheless, because of 2 Corinthians, please. Chapter 6, verse 2. Glory to God. For it says, in an acceptable time, I have heard you. In an acceptable time, I have heard you. And in the day of salvation, I have helped you. Hey, hallelujah. Behold, behold, the church of FOG, behold, behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Behold, now is the acceptable time. Behold, now is the day of my salvation to be made manifest over your life. Not yesterday, but this afternoon, in the name of Jesus. Somebody, God is calling somebody. Mungu anaita mtu mmoja kanisani hapa. Lazaro, Lazaro, amuka Lazaro, kwa maana Mungu anataka wewe uwe mfano kwa watu wengine, watu wakuone vile Mungu alivyofanya nyumbani mwako. Hey, sema amen. Amen. Kuja Lazarus. Kuja Lazarus, hallelujah. Kuja na umamkage haraka. Haya, ya, ya, ya. Hey, today is the acceptable time. Sema amen. When God, shika hapa. Hallelujah. Shika mzuri. Nyumba ambayo haingeshikana mikono, ninaitangazia katika jina la Yesu. Watu waanze kushikana mikono. Watu waliofungwa na mapepo na kila aina ya laana, naleta tena ufufuo wa ndoa zenu ziweze kushirikiana katika kutembea helta helta kama vile Mungu anavyoona. Sema amen. Watu wakiniona na mke wangu wanasema nataka mke kama yule. Haleluya. Ama unaonaje? Sema amen. Haleluya. Leo Bwana anaenda kuchomoa mapepo yote ya utengamano, anaondoa vikwazo, watu waanze kutembea helta helta. Sema Okoth ako wapi? Ako wapi? Haleluya. Sema amen. Haleluya. Leo behold, asema wakati wa kubalika nilikusikia, siku ya wokovu utakombolewa. Sema siku ya wokovu, mambo yaliyonifunga, mambo yaliyofunga ndoa yangu, mambo yaliyofunga huduma yangu, siku ya leo is a day of salvation. Naleta mapatanisho na Bwana. Let the glory of God, sema amen, arise upon your life.
Arise, shine again in the name of Jesus. You who cannot walk together with your husband, I declare from today, God is bringing restoration upon you today in the name of Jesus. Yes, amen. The marriage that did not work is about to begin to work, because I am the life, I am the resurrection and the life. Yeah. He who God joins together, no one can put asunder. No one can put asunder. That is your husband. That is your wife. No matter how she looks like, she is your wife. But today, I am saying, Lazarus, arise again. Sema amen. Hallelujah. Asante Lazarus, kwenda kaa chini. Hallelujah. Sema amen. The things that didn't work, today is a day of salvation. God is bringing restoration again upon your life. God is about to do great things upon your life only when you believe. Behold, the Lamb of God. John anamwita the Lamb of God. Behold, angalia. Now is the acceptable time. Behold, now is the day of salvation. Sema amen. Sema amen. Mambo ya maisha yako ambayo haikufanya kazi, leo natangaza life again. Natangaza ya kwamba Bwana akutoe mahali uliko. Daudi anasema nilamwongojea Bwana katika hali yangu ya utelezi, lakini Bwana siku kama ya leo, kwa maana Bwana huangalia mwisho wangu kama vile anavyoangalia mwanzo wangu. Sema amen. Sema amen. He knows about your life. He knows what you go through in your life. Let me promise you today, in the name of Jesus. Hallelujah. You're about to write a new chapter over your life. You're about to write a chapter. Ya kwamba tazameni, nimekuwa katika hali ya ugumu, lakini baba yangu alinitembelea. Leo naitwa mbarikiwa. Mkiona nikitembea, jueni vimeundwa, nimeundwa kutoka garage ya Bwana. Ndio maana mnaniona nikitembea na ujasiri na upendo wa Bwana. Sema amen. Hata kusema juu ya Mungu wako haitakuwa gharama kusema, kwa sababu Bwana ametenda. Sema amen. Because God has done it. Sema amen. God is about to do it. We are going to testify about the things of God. Wacha kuona kama kwamba ulichelewa. Daudi alisema na Mungu akatazama akiwa mbinguni katika utelezi, akainama akanyosha mkono wake katika utelezi wa ndoa yangu, ya huduma yangu, akaniona vile ninavyoteleza nikiongojea na kumwongojea Bwana. Kwa maana Daudi angekuwa mfalme, lakini aliongojea. Naye Bwana katika wakati wake, because God's timing is the best time. Amen. God is about to bend this afternoon to you. He's going to raise you up, my daughter, my son. Rise up again. I'm about to do something, that business that is not performing well. God is about to write a new chapter over that business in the name of Jesus. It is not your trouble that you're going through, the things you're going through. God has designed it for you. Sema amen. Anajua kile kinachokuendea juu ya maisha yako. He knows. He knows. He told Israel, after so many years, I have heard you. I have heard your cry and have seen the misery that my people are going through. And right now, not tomorrow, not yesterday, because God's timing is the best time. But now nimekuja nikiwa Mungu na nguvu zote, nimekuja ili Farao ajue ya kwamba mimi ndiye Bwana. Mamiungu ya East ya Egypt yatajua ya kwamba mimi ndiye Mungu wa kweli. Sema amen.
Yaani Israeli walikuwa pale katika mpango wa Mwenyezi Mungu, wakawe pale kwa sababu Mungu anataka glory ya wokovu wake juu ya Firauni. Nikwambie, mafiraoni wako wanaokukimbiza usiku na mchana, leo wataandika kitu kingine ya kwamba kuna mtu mmoja aliyetoroka kwetu. Sema amen. Wewe Lazarus, siku ya nne bado fika, lakini leo uliona kama zilikuwa nyingi, lakini nipo hapa nikwambia kwamba the day of salvation is now. God is about to do it again. Bwana asifiwe sana. He is saying, forget up the past. Forget up the things that happened there before. I'm about to do something new over that marriage. I'm about to go to do something good over your life. Forget the things that said about your life. Mambo waliokusema sahau, kwa maana niko karibu kutenda kijambo juu ya maisha yako. Sema amina. Wewe ambao unayekuendea machungu ya moyoni mwako, Yesu siku ya nne akaonekana. Na Yesu akitembea katika nyumba ya mtu mmoja, analeta furaha, analeta comfort juu ya maisha yetu. Anasema, pole mtoto wangu, kwa maana umepitia mambo mengi, lakini ni kwa utukufu wa jina lako. Tazama, leo ni siku ya wokovu wako. Simama nikusimamishe tena katika jina la Yesu. Uliyeanguka leo na kusimamisha katika jina la Yesu. Biashara zilizoanguka leo nazisimamisha katika jina la Yesu. Sema amen. Sema hallelujah. Hallelujah. So when you're suffering, don't continue complaining all the time. Wacha kulia wakati mwingine, kuwa na nafasi ya kusema Baba na kushukuru. Yesu alipofika mahali pale, badala ya kulia na wengine, anasema Baba na kushukuru kwa sababu ya umati huu ambao umeletwa na Lazaro, umevutwa na Lazaro, ili kwamba waweze kujua mwanao Yesu Kristo yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kifo cha Lazaro kilivuta watu wengi, kikaleta mkutano, na Mungu katikati ya watu wale anataka kujidhihirisha. Sema amen. Yesu anasema, I thank you my Father. I thank you my Father. Make your prayer time all the day of your life. Have a lot of thanksgiving unto the Lord. Don't continue complaining all the time. Continue to thank God for the things he has done and the things that he has not even done. Mwambie Bwana kushukuru kwa watoto na kushukuru kwa mzee wangu na kushukuru kwa chakula iliyo katika meza, kwa sababu kuna wengine hawako nayo. Asante Bwana kwa sababu ya kunipa uhai. Wacha ombi lako likawa na wingi wa kushukuru Bwana kwa mambo ambayo aliyotenda. Yesu alipofika pale akasema, kabla ya kunena jambo, akapa Mungu utukufu kwanza. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya umati huu, naomba ya kwamba waweze kukuona kunipitia. Amen. Sema amina. Hallelujah. Wacha maombi yetu yawe na wingi wa kushukuru na kuexalt the Lord Jesus for what he has done over my life, your life and your life, your life, your life, your life. Talk to God. Thanksgiving and prayer should not cease out of your life. Bwana asifiwe sana. It should be continuous thanksgiving. Thanksgiving and praising the Lord, thanking the Lord. Jehoshaphat knew how to thank the Lord and praising the Lord. That's why he could get victory. Ndio maana alipata ushindi. Mwacha maombi yako yawe na wingi wa kumshukuru Bwana. Ndio sijapata kazi, lakini Bwana najua unashughulikia. Najua leo sijapata, lakini Bwana najua macho yako yanajua the best thing for my life. Na kuongojea Bwana, nataka niwe mwaminifu kwako. Sema amen.
Na kuwa na kumshukuru Bwana kwa mambo mengi ya maisha yetu, na utaona utukufu wa Bwana ukifanya kazi juu ya maisha yako. Jehoshaphat aliweza kushinda tu kwa sababu ya kushukuru Bwana. Joshua aliweza kuangusha kuta na kupigana na maadui zake kwa sababu ya kusema, "I praise you the Lord. I thank you the Lord Jesus for what God you have done. I thank you for the miracle. I thank you for the mountains that are about to fall in my life. I thank you for the great thing, the giants, majitu mengi ambayo amenisumbua. Baba, nakushukuru kwa maana siku ya leo yataanguka. Leo nataka niondoke kanisani nikiwa nimehuria, ikiwa nimeachiliwa na mambo na mambo na mambo." Anasema, "Leteni nira zenu kwangu, na kwa maana nira yangu ni nyepesi." Niwavike nira yangu sababu ni nyepesi. Wacha kujibebea mamambo. Leo wacha iwe ni siku yako na Bwana. Unamwambia Yehova, leo naomba Bwana unitembelee, unitembelee katika hali niliyo nayo. Najua leo ni siku yangu ya nne, naomba ya kwamba Bwana yatendeke katika mapenzi yako, katika jina la Yesu. Nimefika mwisho wangu, Baba yangu, anza kunichukulia kutoka hapa. Nimejaribu, nimeshindwa, lakini siku ya leo Bwana naachilia kwako biashara yangu, naipa kwako. Nimejaribu inaanguka, na kuomba sipati ushindi. Nimeomba siku nyingi na mambo inaharibika, kama Lazaro wakiomba Martha, Lazaro badala ya kugonjwa anakufa. Bwana asifiwe sana. And they are still interceding. Nimeintercede kwa kazi yangu, lakini siku ya leo Jehova, wacha ni siku yangu ya nne ya ufufuo wa kazi yangu katika jina la Yesu. Ufufuo wa ndoa yangu, nimelia siku nyingi, wacha leo iwe ni siku yangu ya nne ya utukufu wa Bwana uonekane juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen.